Nyingine tena tunakutana katika kurasa za magazeti, lakini ndani ya wiki hii kutakuwa na vilio na vicheko CCM Dodoma, lakini unaambiwa kwamba matapeli wapiga pesa wagombea wajifanya wana uwezo wa kuwapitisha. Kabla sijaanza kurasa za magazeti, nikukumbushe kwamba hii ni habari fupi mahiri kwa Africa Media Wire Express. Ujambo na karibu tuweze kukupitisha kwa muktasari katika kurasa za magazeti siku ya leo. Nyuma ya kamera ni Baba Nurdin Hassan Omar Magurumari, a new father in town, all right. Karibuni sana, tuweze kuanza sasa na gazeti la Muungwana ni Kitendo. Raia Mwema unaambiwa kuna jambo zito. Askofu Bagonza asema lishughulikiwe kwa nyundo. Lakini pia unaambiwa Dr. Gondwe, Dr. Mbunda, Hamisi Ngeja wafunguka. Mamlaka ya uteuzi wa dhahiri diplomasia waguswa. Waguswa na kitu gani na kuna jambo gani zito kati ya Askofu Bagonza, Gondwe, Mbunda lakini na Hamisi Mgeja? Hapa kuna picha ya Humphrey Polepole. Labda jambo zito hilo ni kuhusiana na kujihuzuru kwa hiari yake mwenyewe aliyekuwa balozi Cuba Humphrey Polepole. Undani wa taarifa hii unaweza kuisoma kupitia gazeti Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo katika ukurasa wa pili. Twende sasa katika habari ambayo nimeanza nayo ikisema matapeli wapiga pesa wagombea wajifanya wana uwezo wa kuwapitisha, mbunge atajwa kuvunja rekodi ya utoro. Lakini mbali zaidi unaambiwa ni wiki ya vicheko, ni wiki ya vilio CCM Dodoma, kwamba ndani ya Jumamosi hii tutawafahamu wale watatu katika majimbo, tutawafahamu wale watatu ambao wanagombea kinyang'anyiro cha ubunge na udiwani. Lakini pia unaambiwa bwege sasa hana miguu, bwege sasa hana miguu, mguu uliobaki wavunjika kwenye uterezi. Mguu aliokuwa amebaki nao ule mmoja umevunjika pia katika uterezi. Undani wa taarifa hiyo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema, ambalo taarifa hii inatupatia wasaa kuingia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tuone siku ya leo wao wameandika nini.